A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin. Fasalatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudaya ila yaumiddin. Mpenzi mtazamaji wa Al-Fatah Online Television, tunakutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu, na leo ni ndugu yako Mwalimu Musa Ame Musa katika kipindi maalum cha faida za saum. Kama ambavyo unaelewa, tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunakumbuka faida za saum katika mambo ya kiroho. Faida za saumu katika mambo ya kiroho ni faida mbalimbali ambazo amezitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao Qur'an imeteremshwa ndani yake. Kwa hivyo ni mwezi wa kusoma Qur'an, ni mwezi wa kufanya ibada nyingine zaidi. Funga inakuwa haina kikomo katika kulipwa kwake. Mfungaji ataingia peponi katika mlango wa Babu Rayyan. Funga itamwombea mja siku ya Kiyama, kwa sababu ya ibada zitakuwa zinaombea watu siku ya Kiyama, na funga itakuwa ni sababu ya kuingizwa peponi. Lakini hebu pia tuangalie faida ambazo zinapatikanwa za saum kutokana na faida za kimwili. Faida za saumu kiafya zimetolewa na Profesa Dr. Elson, ambaye huyu ni mtaalamu wa mambo ya afya, katika makala yake maalum ambayo inaitwa Staying Healthy with Nutritious Medicine, yaani kupata afya kutokana na vyakula mbalimbali. Katika makala yake hii amesema kwamba funga ni tiba maalum, ni tiba ambayo inaweza ikamtibu mja au mtu yoyote yule mgonjwa bila kutumia upasuaji. Kwa kawaida maradhi makubwa huwa yanapatikanwa tiba yake kutokana na kufanya upasuaji, lakini funga inakuwa ni tiba bila ya upasuaji. Katika mambo ambayo funga inayo nayo ni maajabu makubwa sana, ni kwamba funga inaukinga ubongo wa mtu kutokana na maradhi ya akili kwa kusafisha mishipa ya akili kutokana na kemikali zilizoganda, kutokana na mafuta yaliyoganda. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi funga inayayusha kemikali zilizokuweko katika ubongo na kuweza kufanya operation bila ya kupasuliwa mtu katika ubongo wake. Kwa hivyo katika ubongo unasafika, kemikali zinaondoka na mafuta yanayayuka na ubongo unakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Funga pia inazuia kuzeeka haraka. Yaani mtu anapata ujana wake unaweza ukadumu zaidi wakati atakuwa yupo katika funga, na anakuwa anapata nafasi zaidi ya kuweza kuishi sana. Dr. Mark katika Journal of Neurochemistry ameeleza kwamba funga ni kitu ambacho kinaweza kumsababishia mtu kutozeeka haraka. Na utaona vile vile katika sehemu nyingine utaeleza zaidi kuhusu madaktari ambao wamethibitisha masuala kama hayo. Funga inapumzisha akili ya mwanadamu na kumfanya apate ule usingizi mzito, na usingizi mzito kama huu unaweza kusababisha akili yake kuweza kupumua. Ni jambo ambalo linasababisha mtu kuweza kupumzika katika akili yake. Akili inapata kupumzika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dr. Ibrahim katika makala yake ambayo ameiandika Fasting and Biological Rhythms, yani funga na mapigo ya moyo, amezungumza kwamba funga inaleta usingizi mzito na kusababisha mapumziko makubwa sana ya akili. Mapumziko haya yanahitajika kila mwaka kwa mwanadamu aende katika mapumziko haya, na akiyakosa basi akili huwa inafanya kazi kubwa zaidi na kuweza kuleta matatizo mbalimbali ambayo yatakuwa ni matatizo ya kiafya. Vile vile funga inapunguza na kuondosha kabisa maradhi ya presha kwa mtu ambaye bado hajapata maradhi hayo, na inaondosha maradhi ya sukari moja kwa moja kwa mtu ambaye bado hajapata maradhi hayo. Kwa hivyo kufunga kwa mfululizo katika Uislamu utakuwa kufunga mwezi wa Ramadhan, alafu kufunga siku tatu zozote katika mwezi, basi kunasababisha kuondosha mafuta yaliyoganda katika mishipa. Mwanadamu anapokuwa anakula, basi vyakula vile vinakuwa vinasagwa na vile vilivyobakia vinawekwa katika hifadhi maalum katika njia ya mafuta. Mwezi wa Ramadhan, kwa sababu mtu anakuwa ana hali mchana mzima, hakiba ile ambayo imetoka iko katika mwili, hakiba katika njia ya mafuta inaanza kuchomwa kidogo kidogo na kuanza kutumika. Kwa hivyo mishipa ya moyo vile vile inayayusha mafuta hayo, na chanzo kikubwa cha maradhi Kwa mujibu wa madaktari ni mafuta haya ambayo yanaitwa cholesterol yanaingia katika mwili wa mwanadamu na kuzuia mapigo ya damu, yanaingia katika mishipa na kuzuia mishipa fahamu, yanaingia katika mishipa na kusababisha matatizo mbalimbali. Matatizo ambayo yanatokana na shinikizo la damu, yani blood pressure, yanatokana na kuganda kwa mafuta katika mwili wa mwanadamu kutokana na chakula cha muda mrefu. Funga kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka maalum kwa ajili ya kuyayusha mafuta yote yale ambayo yatakuwemo katika mwili wa mwanadamu. Mchana mzima mwili ukikosa chakula, basi unayayusha mafuta na cholesterol yote inayayuka. Utajua kwamba maradhi ya sukari, maradhi ya presha ni maradhi ambayo thakili sana na inamhitaji mwanadamu fedha nyingi sana kwa ajili ya kutibika, na vile vile tiba yake inakuwa ni ya muda mrefu sana, na wakati mwingine inakuwa hayana tiba. Unaweza ukaepuka maradhi haya yote kwa ajili ya somo. Funga vile vile inapumzisha mfumo wa usagaji wa chakula ambao unaitwa digestive system. Mfumo huu unatakiwa upumzike angalau mara moja kwa mwaka. Ukipumzika mfumo huu, basi mwili wa mwanadamu unakuwa na afya. Na ikiwa mfumo wa chakula au kusaga chakula utakuwa unafanya kazi kwa saa 24 kwa mtu ambaye anakula sana, basi mwisho wake matatizo yake ni kupata maradhi. Madaktari wanathibitisha hivi sasa kwamba Ulaya matatizo makubwa sasa hivi ya maradhi yanatokana na kula sana. Yanatokana na kula sana sukari, yanatokana na kula sana mafuta na watu kupenda kula kila wakati. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake amejaalia mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao mtu anapumzika kula katika masaa kiasi ya 12. Wengine huongeza 12 zaidi kulingana na jua linavyokuchwa, lakini kwa masaa 12 kwa kawaida ni masaa ambayo mara nyingi unapumzika kula. Na ukipumzika kula unapumzisha mashine zote. Mashine ya usagaji inakuwa inapumzika wakati huo, digestive system inatulia kabisa na inakuwa inapata nguvu kabisa ya kufanya kazi katika siku nyingine. Kama vile ambavyo labda gari au mashine inahitaji mapumziko baada ya muda, basi mwili wa mwanadamu vile vile unahitaji mapumziko, na mapumziko hayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga inachoma kwa hivyo sukari na mafuta yaliyohifadhiwa na kupunguza uzito. Mara nyingi watu sasa hivi wanapata tabu sana katika kupunguza uzito. Tunaona wanafanya mazoezi asubuhi, wengine jioni, na wanaamka alfajiri kufanya mazoezi. Basi mambo haya yote yanaweza kaepukwa kwa kufunga siku 3 kila mwezi, alafu kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa maana hili ni jambo ambalo litampumzisha mtu kutokana na sukari ambayo imejaa katika mwili, kutokana na mafuta ambayo yamejaa katika mwili, na kutokana na vile vile pressure na maradhi mengine. Kwa hivyo hapa tumeona fadhila kubwa sana za funga na faida sana zinazopatikana katika funga kiafya. Na hii ni sehemu ya mwanzo ya kipindi chetu cha fadhila za funga ambazo zinapatikana kiafya. Usikose basi kutusikiliza tena katika sehemu yetu ya pili ambayo tutamalizia mada yetu hii ambayo tutazungumzia faida za funga kiafya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada hii imeletwa kwenu katika Al Fatah TV na Musa Ame Musa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.